Kwenye maeneo ambayo kuna uzalishaji lazima tutafute either teknolojia ya kisasa, kwa sababu wale watu wanaofanya kazi kule wako too much exposed kwenye dust. Umeweza kuona vumbi kila maeneo nilikuwa nikikwangua. Wako kwenye vihatarishi kwa sababu kuna magonjwa mengi yanayotokana na mfumo wa kupumua hewa. Na ndio maana umeona mtu wa WCF anasema kuna claims nyingi Watanzania wanaenda kudai baada ya kufanya kazi hapa, na maeneo yale mmeweza kuona mashahidi nyewe wenyewe, wafanyakazi wamefanya wengi, aliyefanya miaka mingi ni miaka miwili mitatu. Manake ni kwamba lile eneo sio rafiki kwa kazi. Vumbi ni nyingi na inatoka ile ni simenti. Sisi wenyewe umeona tumejikuna macho hapa na kukohoa kidogo na nini. Kwa hiyo inawezekana nikawa sio changamoto ya nyinyi, labda mjakusudia, ni ya mitambo au nini, lakini tufanye sasa, na nitoe agizo kwa kiwanda kuona namna bora ya kurekebisha lile. Lakini pili, kuangalia sophisticated machinery na innovation na creativity zilizofanyika leo za duniani, kuangalia best practice ya viwanda vingine, wamepunguzaje madhara yanayotokana na vumbi kwa wafanyakazi wao. Na zaidi ya hapo, kama wakati tunalitatua hilo, basi watu wetu wale muwape barakoa. Umeona kuna mtu pale ana barakoa sio ya miezi 6 ile, haiwezekani kuokoa afya yake. Tunaua. Leo atafanya kazi, anaondoka, anakuja mwingine, kiwanda kinaendelea ndio. Lakini hawa Watanzania mnatuzalishia vijana, lakini nguvu kazi ya taifa ambayo ni duni haiwezi tena kufanya kazi. Mnatuzalishia wagonjwa, tunazalisha wale watu wenye ulemavu.